Kama unavyoona kwenye screen yangu, hii ni dola 261 ambayo ni very easy to make, guys. Ni rahisi sana kama utafuata hii video tutorial yote nitakavyoelezea, na kama uta take action, that's good for you. Hii inaitwa Shopify Partners, na ningependa kuelezea kidogo nini ya maana ya Shopify na namna gani unaweza ku make money na Shopify. So kabla tujaanza, Shopify ni nini? Shopify ni platform ambayo ni inakusaidia mtu yoyote ule kutengeneza website popote ulipo duniani. Unatengeneza website na unauza online. Vile vile inahusika na mambo ya point of sales. Kama una duka lako na ile unataka watu uwachaji kwa kutumia POS, yes, Shopify ina hiyo system. But hicho sio kitu ambacho tunaenda kuzungumzia leo, kwa sababu Shopify ni kwa ajili ya mtu mwenye website tu, lakini leo nataka kuonyesha namna gani unaweza ku make money bila kuwa na hiyo website ya Shopify. So bila kupoteza muda, please, kama bado hujasubscribe katika hii channel, fanya kusubscribe, like, maana mimi nitakuwa na kuonyesha live tutorial namna gani unaweza ku make money. Hatuna theories au bla bla, hapa ni what we do is what we teach you.
Kumekucha, kumekucha.
Okay guys, so tulikuwa tunazungumzia nini maana ya Shopify. Sasa hivi tuongelee hii Shopify Partners, maana this is our main topic today. Let me show you Shopify Partners inavyokuwa. So nini maana ya Shopify Partners? Shopify Partners ni subsidiary ya Shopify ambapo mtu yoyote, hata wewe unaweza kwamba unajiunga na hii platform ambayo utakuwa una refer client ambao watakuwa wanaenda kutumia product za Shopify. So pale client anapoanza kulipia zile product, kwa mfano anaposema product ni kama anaenda kutumia application ama website ambayo utamtengenezea, ataanza kulipia zile subscription na wewe ndio utaanza kupokea malipo kwa percentage. Ili uweze kuwa na account ya Shopify Partners, kwa mfano, ili uwe na hii dashboard yangu hapa, inabidi uende hapa top right kuna join now, utabonyeza join now. Make sure upo katika shopify.com/partners, then click join now. Baada ya hapo uta sign up na Google account, ama kama hauna Google account kwenye browser yako, just continue with your email, okay? Ama whatever, Facebook, Apple, just do complete the sign up process. Baada ya hapo utakuwa katika hii dashboard, okay, this dashboard. Then kuna namna kuu tatu za kumake money na hii Shopify Partner. Kwanza kuna theme. Themes ni muonekano wa website. Unavyokuwa na Shopify website, kuna free themes ambazo ni kama hizi, ziko vizuri sana na ziko vizuri sana kiukweli, but kama biashara yako imekuwa sana na unataka kuonekana very premium, kuna paid themes. So pale ambapo utakapoanza kununua hizi theme, utakuwa unamlipa mtu ambaye amecreate hizi theme. So ninaposema kumlipa mtu, let's say wewe ndio Shopify partner na umetengeneza pale, mtu yote anaponunua hii theme, anapolipia, ni kama subscription, anapolipia hii theme Shopify wanakupatia 80%, maana umeuza katika theme store yao, okay? Unapouza hii theme, kwa mfano theme nyingi bei yake ni 180 kama hii hapa, lakini zipo hadi zinaenda hadi 350 or whatever. So wewe unapata 80%, then Shopify wanachukua 20%, na ni very easy kuwa na theme. Kama wewe ni una capital, unaweza kumwajiri mtu akakutengenezea theme, then ukaisubmit hapa Shopify na ikawa ni cash flow kwako. Then njia nyingine ni kuwa na njia nyingine ya ku make money ni kwa kutumia application. So apps kwenye Shopify ni muhimu sana. Unaweza ukatumia website za Shopify bila application, lakini unapokuwa na app, let me show you. Kwa mfano hizi app zina umuhimu wake ili website yako ionekane stable. Kwa hiyo wewe kama Shopify partner ukiwa na app unaweza ukaiuza kwa watu ambao watafanya likali, watainstall hizo app kwenye Shopify store zao, na wewe utachukua 80% kama themes vile vile. Inategemea unauza shilingi ngapi, lakini rule ni ile ile kwa apps na themes. Lakini kama wewe huna ujuzi wala capital kumwajiri mtu, na njia kuu iliyobaki, kwa mfano mimi hapa sina app, sina wala themes, natumia just stores. Hii ndio njia ya mwisho ambayo watu, kwa mfano hizi zote ni store ambazo mimi nafanya kazi na hawa watu. So kuna namna mbili ya ku make money na hizi stores.
Kuna ku create development store na kuna ku request access to store. Request access to store haupati percentage yoyote kutoka Shopify, but unapo create development store ni una build from beginning, unaanza chini kabisa, unamtengenezea mtu website, okay? Na katika hii tutorial huhitaji kujua mambo ya kutengeneza website maana, lakini kisheria inabidi umtengenezee mtu website, lakini that does not limit you, na Shopify haikulimit kwamba lazima umtengenezee mtu au si lazima. So jinsi ya kutengeneza hizi development store, una just go up to add store, then create development store, then unakuja hapa unaandika jina ya store. Kwa mfano maybe umepata mteja wako anaitwa Bongozozo na okay.
Mimi Bongo Zozo ni.
Utakuwa na website. Ukishabonyeza hapa create development store utapata website complete. It's amazing. Yani utapata complete website ambayo uta Bongozozo aki request ownership au wewe unaweza kumtransfer ownership. Akishaanza kulipia tu, wewe unaanza kupokea zile percentage kila mwisho wa mwezi au kila pale anapolipia ile website. Kwa mfano kuna pricing itategemea yeye ataenda kuchukua plan gani, lakini Shopify pricing kama hizi hapa. Kuna basic Shopify na advanced. Watu wengi wanafanya mambo, wanachukua hizi basic maana it's complete na iko vizuri. So asilimia 39 nahisi utachukua wewe utapata 20%. Bongozozo akilipia 38, 39%, wewe utachukua 20% ambayo ni kama dola 7 na ushare hivi. So na kama atachukua dola 105 utachukua madola 20 hivi, au sio? I think 20 ya. Okay, so that's, lakini kumbuka hii tutorial inabidi kufundisha ni namna gani hawa wateja unapowapata, namna gani unaweza kufanya waanze kutumia hizi stores. So njia kuu ambayo mimi natumia, na japokuwa na client nje ya hiyo njia, lakini njia kuu ni kutengeneza gig katika platform ya Fiverr. Kama hapa niko Fiverr, okay? Ukiandika free trial Shopify store utakutana na hizi gigs, okay? Kuna watu wanafanya kama mimi nilivyofanya, okay? Wanauza hizi Shopify trial stores, na baada ya hapo yule mtu atakapoinunua hiyo store uliomtengenezea wewe utaanza kupokea zile recurring fee ambazo atakuwa analipia kila mwisho wa mwezi. Sidhani kama inaeleweka, tunaelewana, but kwa mfano huyu hapa, I will create 5 Shopify stores for you without unlimited trial period. So development stores, ngoja nielezee kidogo tena. Development stores, mtu unayemtengenezea hatakuja kulipia. Kisheria Shopify stores ambazo hazijapitia development process zinachukua siku 14, ambapo inaacha kuwa free trial, anaanza kulipia ile dola 39 or more kuanzia siku ya 14. Lakini ukiwa na development stores ni unlimited hadi ile siku utakaposema nataka kuanza kulipia leo. Kwa mfano this guy here up, I will create 5 unlimited day trial kwa dola 5 na let's see ana review 75. Okay, manake sijui kwa sababu hapa ana basic, ana standard, ana premium, so you can just do the math, 75 ambazo ni reviews mara 5 unaweza ukapata yeye kama yeye. Let's do the math. 75 mara 5, okay, dola 375. So hiyo ni kwa kuuza, na hiyo ni average. Sijui kama labda alikuwa anauza dola 10 nyingine dola 5, lakini hiyo ni average. Okay, hiyo ni average ya yeye kuuza hizi stores, na ni easy na ni free. That's it. Lakini hiyo sio pesa ambayo mimi nimekuonyesha kwenye hii dashboard yangu hapa. Okay, hiyo ni pesa ya mtu kununua store. Okay, hiyo sio hii pesa. Hiyo ni pesa nyingine ambayo iko Fiverr, na hii ni pesa ya Shopify. Kwa hiyo kuna advantage mbili, utauza Fiverr na vile vile utapata percentage zako. Hii ni cash flow. Ukishampatia store yake ufanyi kazi yoyote ile, ni kila mwisho wa mwezi akilipia unapata pesa. Okay, kwa mfano huyu jamaa ana store 75, ameuza let's say 75. Wengine aga watoe review, lakini let's say Store 75 ameziuza hapa, watu 75 amewauzia, okay. Kwa hiyo kwa ile 7 point, kwa sababu asilimia 20 ya 39 ni kama 7.8, si ndio? 7.8 mara 75, tuseme amelipia yote mwezi mmoja, ana kama dola 500 kwa huo mwezi mmoja tu. Na siwezi kusema ni wote 75 watakuwa wameanza kwa sababu development store unaanza kulipia pale tu mtu atakapoanza, atakapomaliza subscription, atakapo accept kuanza kuchagua plans za Shopify. Okay, sijui kama unanipata, lakini that's it. Kama una swali unaweza ku just leave at the comment below, mimi nitakujibu tu kama hujapata hiyo point. So that's it guys. So the process ni kwamba unatengeneza account Shopify Partners, okay? Huhitaji kuwa theme developer au app developer. You just need to have stores access. Kazi yako ni una list gig yako katika platform ya Fiverr kama hii hapa, I will create 5 unlimited days trial. Okay, mtu akinunua, kwa sababu watu wengi wanataka watumie Shopify bila kulipia ule mwisho wa mwezi. Mtu akishalipia hapa unapokea, inategemea utauza shilingi ngapi, lakini most people wanauza hii service kwa dola 5. Kwa hiyo $5 utapokea hiyo pesa, okay? Then yule mtu akishalipia ile development store ikianza kuwa store ya kawaida utapokea 7.8. Inategemea amechoose kama kwa mfano akichoose hii dola 105 utapokea dola 15 hadi 20, I think. Inategemea na stores zingine zinatofautiana. So hii ni average 105. Kwa hiyo utapokea kama dola 15 hadi 20 hivi. Ni very easy guys, very very easy. So that's it for this video today, na kama utakuwa na swali please leave them at the comment below, mimi nitakujibu vyovyote niwezavyo. Vile vile kama bado hujasubscribe, please consider to do that. Like, share hii video. Tukifikisha likes at least 20, tutaachia video mpya ambayo nitaonesha video nyingine benga kabisa namna gani unaweza ku make money without any capital, easy to start na ni kwa kila mtu. So without any further ado, thank you and see you on the next one.